Ndugai haelewi kwa nini watu wanaitwa mawakili wasomi, ingawaje yeye anaona ni sawa tu kwa kila mtu aliye kwenye nyumba yake kuitwa mheshimiwa. Hapo wengine tunajua hawana heshima yoyote.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpa onyo Jenerali Ulimwengu, ambapo kwenye mitandao ya kijamii zimeweza kuonekana video za Jenerali Ulimwengu akimzungumzia sana Spika Ndugai.
Ndugai haelewi kwa nini watu wanaitwa mawakili wasomi, ingawaje yeye anaona ni sawa tu kwa kila mtu aliye kwenye nyumba yake kuitwa mheshimiwa. Hapo wengine tunajua hawana heshima yoyote. Wakili msomi ni style, anasema Waingereza, ni style ya kumuita mtu ili muheshimiane, kwa sababu wa mawakili huwa wakati mwingine wanabishana kiasi cha kwamba usipoweka utaratibu wa kusema maneno ya kuheshimiana wanaweza wakapigana hata makonde kabisa. Kwa hiyo kusema my learned brother au learned friend kidogo ina soften ile, inapunguza punguza.
Ameamua kuvunja ukimya na kutoa onyo kwa Jenerali Ulimwengu na kusema kuwa Jenerali Ulimwengu amekuwa akinivunjia heshima na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kumpa onyo katika kuchunga ulimi wake. Haipendezi mtu wa umri wake kama vile anaongea ongea ovyo, akiendelea na sisi tutaacha ukimya. Itabidi watu washughulike naye ndani na nje ya mahakama.
Yuko ndugu yetu mmoja ni mzee maarufu anaitwa Jenerali Ulimwengu. Huyu mzee hivi karibuni amekuwa akiropoka ropoka sana na anavunjia heshima taasisi mbalimbali na watu mbalimbali, lakini kinachotugusa sisi, amekuwa akilivunjia heshima bunge hili na spika pia. Sasa kwa sababu ni mtu mzima, ni msomi mwelewa, tunaasimu anafanya makusudi. Kwa sababu anafanya makusudi, nilipenda nitumie nafasi hii kumpa onyo, onyo kali huyu mzee kuchunga ulimi wake. Haipendezi mtu wa umri wake na uzoefu wake kuwa anaongea ovyo ovyo na kashifu kashifu watu.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu.